Karibu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, ikiwa ni siku nzuri tena tunakutana kwa ajili ya kujuzana vingi zaidi ambavyo viko katika muziki wetu wa Injili, na hii ni 255. Tunajuzana mengi kutoka huku, ikiwa ni katika kufahamu jinsi ambavyo waimbaji wa nyimbo za Injili wanafanya kutoka huku Tanzania. Moja kwa moja ni kujuze niko na nani siku ya leo.
Usilie mpendwa kwa mapito yako, usilie mpendwa kwa magumu yako.
Adui zako wa leo kesho watakimbia. Adui zako wa leo kesho watakimbia.
Leo wako na Amani Philip Kavishe au Amani PK. Ndio.
Amani PK, safari yako ya muziki imeanza lini?
Safari yangu ya muziki niseme kwamba rasmi kabisa ilianza 2009 rasmi. Lakini nyuma nilikuwa naimba kawaida kwenye kwaya hivyo.
Asante sana Amani Kavishe. Hii ni Star Extension Media Pro tukiwa tunazungumza na wewe moja kwa moja. Toka umeanza safari yako ya muziki 2009 na sasa 2019, una albamu ngapi au nyimbo ngapi mpaka sasa?
Kwa albamu ambayo iko rasmi ni moja. Lakini tuseme kwa nyimbo ni nyingi. Kwa nyimbo ni nyingi sana, lakini kwa albamu ambayo ina DVD na audio imekamilika kabisa iko moja. Ndio.
Kipi kinalipa kwenye muziki wa Injili, ni album au singles moja moja unazozitoa?
Kipi kinalipa? Unajua kitu kizuri kwamba kwenye Injili ni tofauti na Bongo Flava, eh? Kwamba ni tofauti kwamba sisi tunahubiri kwa njia ya uimbaji, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kukuambia kwamba single inalipa au album inalipa, kwa sababu sisi tunaenda kuhudumu kwenye makanisa, kwenye mikutano, kwenye sehemu ambazo mbalimbali, umeelewa? Ni tofauti na wanamuziki wa kidunia. Wao wanaitwa, labda wanaitwa kwamba kuna kiasi fulani, wanabageni kwamba kuna kiasi fulani na kinachohitajika ni kitu fulani. Ni tofauti na sisi. Umeelewa? Yeah.
Tuko na muimbaji wa nyimbo za Injili Amani Kavishe. Yeye ana nyimbo kadha, lakini pia anafanya maandalizi ya albamu yake. Tunaitarajia hivi karibuni tunaweza tukaipata pia kupitia Star Extension Media Pro. Amani ni mwimbaji na mtunzi au mwimbaji? Amani ni mtunzi au Amani yuko sehemu gani?
Amani mwimbaji au na mtunzi? Kiukweli kwenye nyimbo ikamilike au itoke mpaka itoke, haimaanishi ni Amani peke yake anahusika. Umeelewa? Kuna watu ambao wanahusika. Kuna labda kuna mpiga bezi, kuna mpiga solo, naye anakuwa ni muhusika katika nyimbo ya Amani ambayo inayosikika. Lakini kwenye uandishi sijawahi kuandikiwa nyimbo na mtu yoyote kiukweli, kwamba ninaandika peke yangu, ninakamilisha peke yangu, inakuwa iko sawa. Tunaenda kwa wataalamu wa muziki ambao maproducer, tunatengeneza, tunarekodi, wanakuja wengine wanapita hivyo.
Asante sana. Huyo ni Amani, tukiwa tunazungumzia muziki wa Injili kutoka 255. Katika huduma yako ya uimbaji na kumhubiri Mungu kupitia nyimbo zako za Injili na tokea mwaka 2009 mpaka sasa, changamoto ipi uliyokutana nayo ili kukatisha tamaa ya kuendelea kutumika katika shamba la Bwana kupitia uimbaji?
Hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Yaani tukubali kwamba kila jambo lina changamoto na kila mtu anapopiga hatua ana ile hatua yake ambayo anapiga ina changamoto, ina changamoto zake, kuna kukata tamaa pia kupo, kuna kuchoka kupo.
Lakini je, unafanya nini baada ya kuchoka? Unafanya nini baada ya kuvunjwa moyo? Unajua haimaanishi kwamba unaweza kuwa unafanya huduma, wanaokuvunja moyo sidhani kama ni watu wa mbali, ni wale wale watu ambao wanaokujua kwamba ni Amani, ni wale wale watu ambao wako karibu na wewe, ndio wana ambao wanainuka kukuvunja moyo. Sasa ni kweli kukata tamaa kupo na kuvunjika moyo kupo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuganga mioyo, yuko kwa ajili ya kutuinua mioyo pale mahali tunapochoka, anatuinua, anatutia moyo. Tunakutana na wachungaji, wanatufundisha neno, wanatuhubiri, wanatuganga mioyo, wanatibu majeraha moyo. Kwa unakuta tunaendelea.
Utunzi wa nyimbo wa Amani wenyewe unalenga kitu kipi? Unatumia sana vitabu vya Biblia, kwa mfano Esther ni Esther au Waamuzi ni Waamuzi, au utunzi wa nyimbo wa Amani unaangalia maisha ya watu ambayo mapito wameyapita, shida wanazopita? Utunzi wa Amani umejielekeza wapi?
Jambo la kwanza ambalo watu wanatakiwa kufahamu ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Umeelewa eh? Haimaanishi nikiimba nyimbo ambayo nimeiandika kwa kutumia kitabu cha Esther au kitabu cha Joshua au kitabu cha Mathayo au kitabu cha Matendo ya Mitume ndio ambacho yani hiyo nyimbo itakuwa inazungumzia uungu moja kwa moja. Hapana. Unajua kitu ambacho inatakiwa watu wajue kwamba yule mtu kile kitu ambacho anachokizungumza, je, kinatoka ndani yake? Anamaanisha? Umeelewa vizuri? Tunapata tofauti gani kwamba huyu mtu anaimba kwa kuinjilisha watu au kuwafanya watu waokoke au kuganga watu majeraha walionayo au kuwafanya watu wamjue kwamba Mungu yupo. Kuna tofauti kwamba hata leo nikiimba nyimbo ambayo ina mstari hata mmoja wa kibiblia, nikiimba mimi hiyo nyimbo, si ndio? Alafu akaimba mtu mwingine ambaye anaimba nyimbo za kidunia, ukaja ukamwekea nyimbo yangu na nyimbo hii, lazima atatofautisha kwamba hii iko upande huu na iko upande huu. Haimaanishi kwamba kuandika nyimbo yenye mistari kibibilia ndo ya kimungu. Hapana, hapana.
Asante sana. Lakini pia katika safari yako ya uimbaji wa muziki wa Injili na utunzi, umewahi kutunga wimbo gani ukampa mwimbaji yupi ambaye akaufanya ule wimbo ukakutambulisha kuwa Amani ni mwandaaji pia wa nyimbo za Injili?
Ni watu wawili ambao kwa kumbukumbu zangu nazowakumbuka ni watu wawili, na nadhani mmoja yuko Arusha na mmoja ni mwinjilisti. Sijui kwa sasa hivi yeye yuko wapi. Mawasiliano yetu kidogo tunakuwa tunapishana pishana kutokana na majukumu ya maisha na mambo mengine. Lakini kuna wakati mtu anatamani, bwana Amani, natamani unielekeze nini cha kufanya. Unaweza ukawa serious lakini akawa hayuko serious.
Mpaka sasa hivi umeshafanya nyimbo na wanamuziki gani, wanamuziki wa Injili wakubwa, pengine nyimbo zako, au unajipanga wewe kuwashirikisha wanamuziki gani wakubwa wa Injili?
Kwa sasa hivi tuseme kwamba tuko sehemu ya tofauti na sehemu ambako labda walitoka akina Bahati, akina Ambwene, akina Rozi. Rozi tunajua kwamba kwaya Kitimtimu ndio ilimpushi yeye kuinuka, ndio watu walimuonea pale. Umeelewa? Kwa sasa hivi watu wanaangalia kwamba Amani anakuja na nini. Umeelewa? Au ujio wa huyu mtu ukoje? Umeelewa? Hawaangalii kwamba huyu mtu amemshirikisha nani. Umeelewa? Ndio kitu ambacho watu wanatamani. Yaani mtu anatamani kwamba kuna ujio mpya, tuone tofauti ya ujio, yani kuwe kuna utofauti kwamba huyu mtu ni kweli ni mpya amekuja. Sasa haiwezekani unaenda na unakuwa na ujio mpya alafu kwamba unakuwa nyuma ya mtu.
Kwa maana hiyo Amani hatamani kumshirikisha mtu, anataka asimame Amani kama Amani.
Kushirikisha watu kipindi cha nyuma 2010, 2011 wapo.
Neema Jekonia yupo, ambaye aliimba Tutembelee yupo, nishe kufanya naye nyimbo kwa sababu kwa tunatumia studio moja, umeelewa? Lakini kiukweli kuna mahali unafika unatamani kwamba usimame wewe kama wewe, yani wewe na karakta yako peke yako.
Vijana wengi aidha ni kanisani au ambao wanakusikiliza kupitia nyimbo zako za Injili wanatamani sana kufuata nyayo zako. Nini wakifanye ili watoke na wamtukuze Mungu kupitia uimbaji wao?
Amina. Kuna vitu ambavyo wanapaswa kuvijua na wanapaswa kuviishi. Kitu cha msingi ambacho wanachopaswa kukitambua na kukijua ni kwamba wao ni wakina nani na wanataka kufanya nini. Umeelewa? Wakishajijua kwamba wao ni wakina nani na wanapaswa kufanya nini, kuna makundi ambayo watayaepuka, kuna vitu ambavyo wataviepuka na kuna vitu ambavyo watapaswa kutambua kuvifanya. Umenielewa? Ifike mahali kwamba mtu akinikuta mimi aseme Amani ni mtumishi, sio akinikuta mimi aanze kushindwa kutofautisha Amani ni mtumishi au ni mtu wa namna gani. Kwamba kama mtu ameamua kumtumikia Mungu, basi jitoe kwenye ule mchanganyo wa kidunia, kuiga mambo ya kidunia, kuiga tabia za kidunia. Umeelewa vizuri? Mimi nasimama kwenye madhabahu, nahudumia watu kiroho. Nimevaa mlegezo, nina vinywele vimesimama simama, vimesokotwa sokotwa, kitambaa kimening'inia nyuma. Sasa unamtengenezea mtu badala ya kumjenga mtu kwamba labda anatamani kutoka sehemu fulani kuja sehemu fulani, ila wewe unazidi kumzamisha mle kwamba kumbe na huku nako kupo hivyo hivyo.
Kwa hivyo hivyo hakuna tofauti.
Ni bora nibaki kule kule ambapo nilipokuwa kuna, umeona?
Asante sana Amani, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Asante, tumezungumza mengi sana kuhusiana na muziki wako wa Injili. Mimi nikutakia safari njema na mafanikio mema katika kufikia kile ambacho unakitamani sana katika muziki wa Injili, hasa katika kumuinua Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Asante. Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Star Extension Media Pro kwa kuwa nasi tangu tumeanza kipindi hiki, na nikukumbushe tu nilikuwa na mwimbaji Amani Kavishe. Tumezungumza vingi zaidi, lakini pia kile ambacho amekizungumza, lazima kuwa kuna tofauti kati ya mtu anayesimama kumhubiri Kristo kwa watu walio wengi ili wapate kubadilika, lakini na kwa watu ambao wanafanya muziki kwa ajili ya mambo ya ulimwengu. Mpaka wakati mwingine, mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Shukrani za pekee kwa Amani kwa muda wake, lakini kwa Christopher Stambuli muongozaji wa kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine, naitwa Happy Balisidia. Asante.